Vijana, hebu simameni niwaone. Ndio mnajiita mko wengi, hamfiki hata 10. Mimi ni kijana mwenzenu, ningelikuwa nina umri chini ya miaka 35, umri ambao ndio natakiwa kisheria hapa kupata huu mkopo, ningeichangamkia hii fursa. Lakini vijana wengi hawaichangamkii fursa hii. Vijana wengi hawaichangamkii hii fursa ya mikopo. Umri wako ukishaenda umekwenda, haurudi nyuma. Mmenielewa?
Naam.
Na nguvu ukishazipoteza ndio imetoka hiyo, fainali uzeeni. Tunaelewana? Nguvu kijana mwenzangu ukishaipoteza, nguvu niliyokuwa nayo mimi nikiwa chini ya miaka 35 leo sina, haifanani. Zimebaki hekima tu za kuwafundisha. Sawa? Mambo yanatofautiana, zimebaki hekima za kuwafundisha. Sasa mzichukue ama mniachie mwenyewe niondoke nazo. Na hekima yangu inawaambia vijana, acheni kukaa vijiweni, kucheza pool, kucheza kamari, kucheza hiyo michezo ambayo inapoteza muda. Acheni. Fanyeni shughuli za kuwainua kiuchumi. Sawa? Tunalia hakuna ajira. Kijana leo anadhani akimaliza shule lazima apate ajira rasmi. Ajira iko hapa. Ajira ni kichwa chako mwenyewe. Kuwa mbunifu. Fikiri biashara gani ninaweza kuifanya. Fikiri shughuli gani ninaweza kuifanya. Halafu nenda kaombe mkopo kwenye halmashauri. Fanya shughuli. Lakini kuwa na nidhamu ya biashara yako. Hivi unajua kijana, unaweza wewe ukajiendeleza ukafanya shughuli yako ya maana, biashara yako nzuri, ukamwajiri mtu. Wewe kijana unaweza ukawa source ya kuajiri wengine. Tunao vijana ambao leo hii ni source ya ajira. Nyinyi vijana mnapenda muziki, si ndio? Nani anamfahamu Diamond? Mnamfahamu Diamond? Wasafi, wanaita Wasafi nini? Wasafi Group.
Classic Band.
Eh?
Wasafi Classic Band.
Mnajua imeajiri watu wangapi? Eh? Sasa yule Diamond mnajua na umri gani? Si ni kijana yule? Eh? Ameajiri watu wengi sana. Leo yeye ndio source ya ajira. Vile mnavyompenda mwenzenu ndio anapiga hela. Yaani wewe unaposubscribe tu kwenye YouTube mwenzako anaingiza fedha. Kitu gani kilichompelekea awe yeye leo ndio source ya ajira? Kaamua kujituma. Kaamua kujituma. Na nyinyi jitumeni. Achaneni na habari za kupoteza muda kukaa vijiweni, kukaa kwenye vikundi, mnakaa mnasengenya sengenya. Mbunge huyu hatumpi tena, hatufai, akaja kututembelea. Mbunge huyu nilimuomba hela nikanunue shati akaninyima, sijui diwani huyu hivi na hivi. Msipoteze muda huo.
Unavizungumza vile ukiwa tayari mwenyewe una mafanikio. Kwanza uweze hata kupata muda wa kumzungumza mtu kama una shughuli zako za maana za kufanya na mambo yako mengi ya kufanya. Vijana wenzangu, lazima tufike mahala tubadilike. Na nimesema kote ninapozunguka, nimekuwa ndio wimbo wangu kwa vijana. Ninawaambia vijana, hamwezi mkawa mnaongozwa na mkuu wa wilaya kijana halafu eti wewe uniakisi mimi. Nimepewa hii heshima kwa sababu mimi ni kijana mwenzenu. Rais amenipa heshima hii mimi kijana nije niwaongoze vijana wenzangu. Kwa hiyo lazima tufanane. Tufanane kwa kuchapa kazi, tufanane kwa uzalendo, tufanane kwa kuchangamkia fursa hizi. Vijana wenzangu, lazima tufanane kwa kuchapa kazi. Amka asubuhi, nenda kafanye kazi. Siamini kama hakuna shughuli za kufanya. Hilo mimi siamini. Mikopo ipo, wewe kukizi tu masharti basi. Mkopo ambao hauna riba. Na nataka niwaambieni ukweli, zipo halmashauri mpaka leo hazina uwezo wa kutoa mkopo kiasi hiki, hazipo. Yapo maeneo ambayo vijana wanatamani wapate mikopo lakini hawapati. Halmashauri hii imefikia collection ya 71% leo na inaweza kuwakopesha bila deni lolote. Halmashauri zingine hazijafikia hata 38% na mahitaji ni mengi. Itakupa wewe fedha ya mkopo? Zimeshindwa. Changamkieni fursa hii. Tumeelewana vijana? Na nilishatoa maagizo, nikikuta mahala popote kijana anacheza pool, sijui anacheza michezo gani ile ya kamari, nilishatoa maelekezo, hamna kupoteza poteza muda hapa. Tumeelewana? Nataka vijana mfanye kazi, mjishughulishe. Vijana, undeni timu za wajasiriamali, njooni mchukue mikopo, jishughulisheni kufanya biashara. Kama mnataka starehe, hizo hizo timu zenu mzianzishie vikundi vya mipira, football. Na mimi jioni nitakuwa nakuja, tunatazama mechi ya vijana wajasiriamali. Sawa? Kikundi cha Msichoke na kikundi cha Hapa Kazi Tu. Msichoke wafanyabiashara wa bodaboda, Hapa Kazi Tu wafanyabiashara wa mananasi. Tunashindanishana mechi pale, ile ndio starehe yetu. Lakini hapo tumekushafanya kazi zetu za kujiongezea mapato, za kukuza uchumi. Sawa? Tumeelewana vijana? Achaneni na michezo ambayo haitufanyi tufikiri sawa sawa. Tutapoteza future ya taifa letu. 1003. Hawa ni watoto ambao walifaulu kwenda sekondari kwa awamu ya pili. Tulikuwa na uhaba wa vyumba vya madarasa 29 ambavyo vingeweza kutumika kwa ajili ya kuwapokea watoto hao 1003. Wamefaulu kwenda sekondari, lakini wanasubiri vyumba vya madarasa vikamilike. Zoezi hili kwa upande wetu tumekwisha limaliza kwa maana ya utekelezaji na ujenzi wa vile vyumba vya madarasa 29. Leo ni tarehe 27 mwezi wa pili, Ijumaa ni tarehe 1 mwezi wa tatu.
Natoa maelekezo Jumatatu watoto wote 1003 waende mashuleni. Kama vyumba havijamalizika watavisubiria huko huko, kwa sababu tayari tulikishatoa fedha zote 100% ya kujenga na kutengeneza madawati. Kwa hiyo rai yangu kwa wazazi, watoto wote waliobakia sasa waende shule wakaripoti Jumatatu. Hilo ndio agizo langu. Lakini la pili, nimeandaa mikataba na maafisa tarafa wote na walimu wakuu wote wa shule hizi za sekondari, maafisa tarafa na watendaji wa vijiji wote wataingia mikataba na wazazi wa watoto hawa kuhakikisha kwamba mzazi unampeleka mtoto shule, unamsimamia kuanzia kidato cha kwanza mpaka anamaliza kidato cha nne. Kwa hiyo wazazi wote ambao watoto wao wamechaguliwa kwenda sekondari, mkifika mtaenda kusaini hiyo mikataba. Mikataba hiyo maana yake ni kwamba umesaini wewe na mimi mkuu wako wa wilaya. Sitaki kusikia mtoto amekatishwa masomo. Sitaki kusikia habari za utoro utoro. Hatuwezi sisi kuingia hasara ya kujenga vyumba vya madarasa alafu wewe unamtorosha mtoto shule, unamkatiza mtoto shule. Ukifanya hivyo wewe ni halali yangu. Jua kabisa mzazi, ukimkatisha mtoto shule wewe ni halali yangu. Tumeelewana wazazi mliopo hapa? Muende mkawafikishie ujumbe wengine. Tumeelewana? Haya, asante. Nadhani
Mali ikiwemo zoezi zima la ujuzi. Wana vikundi, tunaomba msogee mbele kwa ajili ya kupokea mfano wa hundi ambayo tayari imeshaingiziwa kwenye vikundi vyenu. Upande wa kulia kwangu watakaa vikundi vya vijana, upande wa kushoto kwangu watakaa vikundi vya wanawake. Karibuni kidogo, fanyeni haraka.
Tosh, kiasi.
Kulia kwangu watakaa vikundi vya vijana, kushoto kwangu vikundi vya wanawake. Karibuni.
Mmepata kiasi gani? Milioni 6. Mnaenda kukifanyia nini? Biashara gani? Aha, sawa. Kwa mmekushaingiziwa shilingi milioni 6 kati ya hizi milioni 338. Zimeingia lini? Okay, sawa. Na tarehe 22 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kwa hiyo mnaanza kurejesha mwezi wa 4, sawa. Na hizo shughuli mmeshazianza. Mmesema mnalima miogo. Miogo na mnataka kuuza unga wa muhogo au mnataka kuwa mnakaanga miogo mnauza? Yote yote. Mnao elimu ya kusindika miogo? Ndio. Kwa nyinyi mmetosheka na hiyo elimu au mnataka muongezewe? Inatosha. Okay. Sawa. Wenyewe wanasema inatosha. Kama inatosha tuwape wengine, maana vikundi vipo vingi. Mnataka muongezewe maarifa? Mlijiorodhesha kwenye kile kikundi? Sawa. Basi, ehe.
Mwanamama mmoja aenda
Mwanamama mwingine. Karibu. Hongera kwa kupata mkopo wa halmashauri.
Asante.
Kikundi chenu mko wangapi?
41 kwa magrupu A, B, C na D.
Magrupu manne kwenye grupu moja, kila kikundi kina watu wangapi?
10, wengine wako 10.
Na mmeshapokea shilingi ngapi jumla?
Milioni 10.
Milioni 10. Kwa hivyo vikundi vyote vinne.
Kikundi chetu Maendeleo Group ni kundi moja, ila kulingana na idadi ya wanachama wako wengi, kwa hiyo group ni moja, ila tuko mle ndani vikundi vidogo vidogo.
Kwa hiyo mnashughulika na nini?
Shughuli zetu ni biashara ndogo ndogo, lakini lengo la mkopo huo si mradi wetu ni bodaboda.
Mmeshanunua bodaboda? Wote mmepata tarehe 22.
5.
Aha. Sawa. Na mnatarajia kuwa na bodaboda ngapi?
5.
5. Safi sana.
Asante.
Haya. Haya, hongera, hongera sana. Haya.
Wana vikundi John mkae.
Chama huko huko huko. Maana sikinge. Hapo sasa.